30 ama 50 ama 60. Bwana Yesu asifiwe. So we are talking about a limit. Tunasema kwamba mahala ambapo mwisho wa jambo, hiyo ndio tunaongea juu yake. Na sasa siku ya leo tunataka kujifunza ama kujua kwamba beyond that limit bado tumepewa mwanya wa kuwalk, wa kupita hizo viwango ambazo zimewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So siku ya leo, as we walk beyond our limit, is that ability to achieve impossible tasks. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ambao wanajua kwamba this is my limit? Ni wangapi siku ya leo ambao wamejua kwamba hii ndio kiwango changu, hivi ndivyo ilivyo katika maisha yangu? Ni wangapi siku ya leo wanajua kwamba mahala ambapo wamefika hapo ndipo mwisho wao? Leo Mungu anataka kunena nasi na anataka kunena na maisha yako, anataka kunena na wewe, akwambie hicho kiwango ambacho unakielewa. Mungu ako na uwezo wa kukupatia nguvu na uweza wa kupita hicho viwango ama hiyo kiwango ambacho umekuwa ukikielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tunapokuwa tukienda kumalizia ibada ya siku ya leo, we are going to have that time ya kufuja viwango zote, ya kufuja every boundary in your life, ya kufuja kila kiwango ambacho unajua ama kinajulikana katika maisha mwako, unakifuja na unaenda beyond that limit ambayo pengine umewekewa, umeweka ama iliwekwa na njia yoyote ile. Siku ya leo ni siku ya kuifuja katika jina la Yesu. Leo ni siku ya kufuja viwango zetu. Every limit in your life, leo ni siku ya kuifuja na kusema Bwana, nimefuja sasa, nimeenda. Leo ni siku ya kutembea. Leo ni siku ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kwenda. Kwa hivyo najua kwamba tunaweza ongea mengi sana kuhusu mambo ya limit, na singetaka tu dwell na hiyo, lakini nataka tukajue kwamba viwango ambazo tuko nazo, kuna zile ambazo tumejiwekea, kuna zile ambazo tumewekewa, kuna zile ambazo pengine ziko kwetu, kuna zile ambazo ziko katika maisha yetu kwa sababu ya circumstances, ya jinsi maisha ilivyo. Lakini Mungu anataka tukajue kwamba hata kando na haya yote kuna uwezekano, kuna nguvu juu ya hizo viwango ambazo tunasielewa ama zinajulikana katika maisha mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ama kesha ya siku ya leo ni kesha ambayo hatutoki hapa mpaka tufuje kila kiwango ambazo hata shetani aliweka katika maisha mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnajua kwamba shetani ameweka limit. Kuna vitu shetani ametuwekea. Kuna mtu ambaye amewekewa kiwango. Kuna mtu pengine anajua kwamba kwetu hatuwezi pita hapa. Kuna mtu ambaye anajua kwamba sikusoma. Kwa hivyo kwa sababu sikusoma, haiwezekani katika maisha yangu. Leo, sema leo. Leo, hata kama hukusoma, there is God in heaven. Kuna Mungu ambaye hako juu mbinguni. He can do anything ambayo mwanadamu hawezi, ambayo hekima ya mwanadamu haiwezi, ambayo masomo ya hapa ulimwenguni haiwezi, kwa sababu ni Mungu ambaye aliye juu mbinguni. Same God, huyo Mungu ndiye tunaenda kuita siku ya leo katika jina la Yesu. Tunaenda kumuita, tumwambie Bwana, nimechoka na kiwango hii. Bwana, nimechoka na mipaka hii. Bwana, nimechoka na kuambiwa. Bwana, nimechoka na maneno iliyosemekana. Siku ya leo ninaifuja katika jina la Yesu. Na tutakapokuwa tukiondoka katika ule mlango, you'll be free. Bwana Yesu asifiwe. Leo utakuwa huru. Leo utakuwa huru na viwango zote zilizowekwa katika maisha yako. Nataka tukasome Biblia kabla sijaendelea. Biblia tulikuwa tumewekewa katika Isaia 42, Isaia 42 mstari wa 16. Isaia 42 mstari wa 16 tunaweza wekewa.
Inasema hivi: I will lead the blind by ways they have not known, they have not known. Along unfamiliar paths I will guide them. I will turn the darkness into light before them and make the rough places smooth. These are the things I will do. I will not forsake them. Bwana asifiwe. Nafikiria haya maneno yalinenwa na nabii Isaia, na alikuwa anakusudia haya. Mungu alipokuwa akinena na Isaia haya maneno, alikuwa anakusudia kwamba na wakati unakuja wana wa Israeli, kwa sababu ni wana wa Israeli walikuwa naambiwa haya maneno, ni kwamba wakati unafika, wakati watakapokuwa wakichukuliwa wapelekwa katika nchi ya Babyloni as captives. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu alipokuwa akinena haya maneno na Isaia, alikuwa anakusudia ama alikuwa amejua kwamba kwa sababu ya upotofu ya wana wa Israeli, kwa sababu ya kumkataa, kwa sababu ya kuenenda katika njia ambazo asikufaa, akaonelea kwamba, akanena na Isaia akamwambia kwamba time is coming ambao hao watu ambao unawaona hapa watakuwa katika nchi ya uhamishoni, in a foreign land, ambao watakuwa wamechukuliwa na maadui wao, ambao sasa ndio tunajua kwamba walikuwa Babylons. Kwa hivyo alikuwa haikuwa imefika wakati huo. Kwa hivyo Mungu alikuwa ananena haya maneno kwa sababu alikuwa anasema hawa watu wangu kuna kiwango watafika watiwe katika ile nchi ya uhamishoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu weka mstari wa 14 and 15 ili tuweze kuelewa vizuri. Mstari wa 14 and 15. Mstari wa 14 nasema hivi: for a long time I have kept silent. I have been quiet and held myself back. But now, like a woman in childbirth, I cry out, I gasp and pant. 15. I will lay waste the mountains and hills and dry up all their vegetation. I will turn rivers into island and dry up the pools. Bwana Yesu asifiwe. These were the ones ambao Mungu alikuwa ananena na Isaia. He was talking about the children of Israel. Kwa sababu sasa alikuwa anasema kwamba time is coming ambao mambo haya yote ambayo tumeona 14 and 15 nitayatenda kwa watu hawa ambao wamekuwa na shingo ngumu, ambao wamekuwa hawanifuati, ambao wamekuwa hawasikii vile ninavyosema. Kwa hivyo akasema kwamba wakati unapokuja hao watu, milima nitamake sure kwamba milima ambao mnaona, I'll make them flat. Bwana Yesu asifiwe. Mito ambao mnaona mkiwa nayo, it will be an island, itakuwa imekauka. Alikuwa ananena juu ya wana wa Israeli kupelekwa katika nchi ya Babiloni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 16, he is now giving hope, anapeana hope kwa hao watu wa Israeli. Anawaambia kando na kuwa mtakuwa katika ile nchi, I will do something for you. Nitatenda jambo hata kama mtakuwa pale. Kuna kitu nitatenda hata kama mtakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli hivi? Kwa sababu alikuwa anawapenda regardless ya jinsi walivyokuwa wakiwa na mioyo yao ilikuwa migumu, bado alikuwa na kusudi jema katika maisha yao. Hapa ndio kwa sababu sasa alikuwa anasema I will lead the blind. The blind ni hawa wana wa Israeli katika ile nchi sasa. Anaongea sasa jinsi kutakavyokuwa sasa wakiwa katika ile nchi ambao watakuwa katika nchi ya mateso. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anasema hivi kwamba nitawaongoza ambao ni vipofu, nitawaonyesha njia ambazo wao wenyewe hawasijui, katika path, katika barabara ambazo ni unfamiliar to them, bado nitawaongoza. Bwana asifiwe. Na katika I will turn the darkness, katika giza yao, katika giza yao nitaweka nuru katikati ya hiyo giza. Kuna nuru gizani. Bwana Yesu asifiwe. Nitaweka nuru katika ile giza, into light before them and make rough path places smooth. Na pia nitengeneze njia zao ambazo ni kombokombo, ambazo ziko na ugumu, ambazo hasionekani mwisho wake, nitazifanya siwe njia ambazo ni timamu. Bwana Yesu asifiwe. This is a promise. Make them smooth. These are the things I will do. I will not forsake them. Bwana asifiwe. Bwana hatakuacha. Mungu hajakuacha. Ingawaje unaona ni kama maisha yako ilivyo saa hizi, bado Mungu hajakuacha. Na ndio sababu siku ya leo tunakuja kusema kwamba ingawaje kama vile wana wa Israeli, ingawaje walienda katika uhamishoni for 70 years, bado Mungu wao hakuwaacha. Bwana asifiwe. Na ndiyo tutakuja kuona kwamba alisema kwamba ingawaje macho yenu hayawaoni, mahali ambapo mwisho wenu umefika, mimi nitawaongoza mwende katika hiyo hatua ingine hata kama hamuoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ambayo Bwana anaenda kunena na maisha yako. Ni siku ambayo Bwana anaenda kukuongoza ukajue kwamba you might be blind. Unaweza kuwa njia zako ni kombo kombo. Inaweza kuwa macho yako hayaoni, pengine mahala ambapo unaona ni hapa, pengine unajua mwisho wako ni hapo. The Lord is saying, Bwana anasema katika maisha yako ni kwamba hata hapo hauoni, atakuongoza katika njia ambazo wewe mwenyewe haujui. Bwana Yesu asifiwe. Atakuongoza, atatuongoza mahala ambapo mwisho wako umefika, mahala ambapo wewe haujui utaenda wapi. Mungu anasema usiku wa leo atatuongoza. Nataka tukajue kwamba kuna mambo ambayo tunafaa kujua kwamba wakati tunapoongea mambo ya walking beyond limitations, kuna mambo ambayo tunafaa kuelewa. Pengine limitations ambayo tunaweka ni ile ambayo umesikia ama tunaongea juu yake, ni ile umesikia miaka mingi sana, ni ile ambayo umefahamu miaka mingi sana, ni ile ambayo umeambiwa kwamba there is limit, kwa kila mwanadamu ako na limit. Lakini nimekuja kukuambia siku ya leo, ingawaje unajua, ingawaje macho yako hayaoni, ingawaje njia zako pengine hasionekani kama siko mahali ambapo zinaenda, bado kuna Mungu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna Mungu ambaye aliko juu mbinguni. Bado kuna kitu Mungu atatenda katika maisha yako. Bado kuna kitu Mungu atatenda usiku wa leo, ili ukaweze wewe mwenyewe kujua kwamba kuna jambo anaweza fanya hata kama haiwezekani jinsi unavyofikiria. God speak to over message to Israel. One, to guide them on unfamiliar path. Second, turn darkness into light. Ya tatu, make rough places straight. Ya nne, promise an unbreakable covenant. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo mambo Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli kwamba ingawaje mtakuwa mmeona kama mmefika mwisho, nataka mkajue kwamba when you talk about captive, pengine sisi the generations ambazo tuko nazo hatuelewi kuwa mtumwa ni kusema nini, kwa sababu tulikuta hiyo mambo imeisha. Lakini watu wale wameenda kidogo, wameenda kama Saudi Arabia, they can tell, wanaweza kuambia who is a captive. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuambia ngombo ni nani, anaweza kuambia mtu ambaye ana uhuru ni nani. So God was speaking to these people akijua kwamba kuna wakati ambapo mwisho wao utakuwa umefika, hawatakuwa na any hope, hawatakuwa naona kama kuna kitu kitafanyika, but was still speaking to them. Anawaambia ingawaje mtakuwa mmefika hiyo kiwango, bado mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo anavyonena siku ya leo katika maisha yetu. Ingawaje wakati mwingine tunaona ni kama tumefika mwisho, ingawaje maisha yetu inaonekana ni kama haina njia yoyote, ni kama njia zetu zimefika mwisho, bado Mungu anasema anatuelewa, anatujua, na viwango ambazo tunazielewa tuko na uwezo wa kuziruka na kuenda katika viwango zingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya leo lazima tujue hivyo. Tuko na sababu ya kuamini Mungu na kujua kwamba hata kama kuna viwango, kuna mipaka ambayo tuko nayo katika maisha yetu, tuko na uwezo na mamlaka ya kuruka hizo viwango na mipaka na kwenda upande ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na mtu ambaye hako hapa, ambaye pengine unaona kwamba ni kama wewe umefika mwisho, ni kama maisha yako iko jinsi ilivyo siku ya leo, ni kama hapo ulipo, ni kama utaishi hapo, ni kama maisha ambayo unaishi ni kama hivyo ndivyo Mungu alitaka. Siku ya leo nataka kukuambia kuna uwezekano kwamba hiyo kiwango huko sio kiwango yako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo huko sio mahali ambapo unastahili. Maisha ambayo unaishi sio maisha ambayo unafaa kuishi. Kwa hivyo all those limitations, limits ambazo ziko katika maisha yetu, tuko na uwezo wa kuzivunja usiku wa leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na uwezo. Tuko na uwezo. Na nataka kukuhakikishia siku ya leo. Nataka hata kama hauna imani, tumia imani yangu. Utumie imani yangu tu. Kwa sababu tuko na uwezo wa kuvunja any limit, any boundary in our lives ambazo zimetuwekea mipaka ya kutoenda mahala ambapo tunataka. Ni maisha ambayo tunaishi ambayo imetuwekea mipaka ya kwenda katika hatua zingine ambazo tunahitaji. Mungu wetu ako na uwezo usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapotoka mahala hapa, nataka ukaamini kwamba kila kiwango ambayo hata shetani amekuwekea, hata kama amekuja na shetani wengine 10, siku ya leo inafika mwisho katika maisha yako, katika jina la Yesu. Na hii sio mchezo naongea. Hii sio mchezo naongea. Nimesema hivi, hata kama uamini, just tumia imani yangu. Kwa sababu siku ya leo ni siku ya kuvunja kila kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuwezi kuwa wapendwa, hatuwezi kuwa kwamba tunaitwa kesha tunaenda tu, alafu unatoka hapa unarudi nyumbani vile ulivyotoka, umerudi hata zaidi worse than vile ulivyotoka. Bwana Yesu asifiwe. There must be difference. Lazima kuwe na utofauti. Wakati unapotafuta kwenda kutafuta Mungu kama siku ya leo, unapotoka kutafuta Mungu, unaporudi pale unasema kwamba kesha niliyoenda ile tarehe 3 haikuwa ya bure katika maisha yangu. Hivyo ndivyo nataka uamini nami siku ya leo. Ni kwamba kuna kitu Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Kwa sababu kuna point ambazo nataka mkaelewa hapa. When you talk about limit, jambo la kwanza, in life people will try to limit you. Katika maisha yako, in life people can try to limit you. Watu wanaweza kuwekea kiwango. In life things ama mambo yanaweza limit you. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, in life circumstances can limit you. Kuna watu ambao mambo ya maisha yao yamewekea viwango. Kuna mambo ambayo tu unajua kwamba hii ni kiwango ambayo nimewekewa, siwezi ruka kwa sababu ya circumstances ambazo uko nazo. There are people ambao we have great people, lakini kwa sababu ya circumstances ambazo wako nazo ya maisha ya dunia hii hawawezi henda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kuambia mtu ambaye amelala njaa, umwambie kesho utanunua gari. It's very hard. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anashindwa na kosa ya mkate ya gari ndio nitapata. Na kosa ya mkate ya gari ndio nitapata. Bwana Yesu asifiwe. So unapomwambia kwamba utanunua gari, anashindwa ya mkate iko wapi ili ninunue gari. Those are limits. Those are limitations. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulilala njaa, I'm telling you, hata gari unaweza nunua. Kwa sababu kuna Mungu ambaye ako juu mbinguni. He can do anything. Anaweza ondoa viwango zote, anaweza ondoa vikwazo zote katika maisha yako. Uende katika mahali ambapo Mungu alisema kwamba hapo ndipo unafaa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. In life environment inaweza kufanya, inaweza kuzuilia, inaweza kuwekea mpaka, inaweza kuwekewa kiwango kwa sababu ya ile environment ambayo unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo nimekataa. Leo nimekataa Viwango zote katika maisha yangu zenye zimewekwa na watu, zenye zimewekwa na vitu, zenye zimewekwa na shetani, zote nimekataa katika jina la Yesu. Nimekataa zote, nimekataa zote, hata zenye shetani aliweka nimekataa zote katika jina la Yesu. Kila kiwango katika maisha yako, kuna viwango ziliwekwa na watu, as we have said here, people can limit you. Kuna watu ambao walinena maneno kwa ajili yako, kwa ajili yenu, kwa ajili ya boma yenu, wakatenda vitu. Today, sema leo tunaenda kuzivuja, tunaenda kuzivuja katika jina la Yesu. Hatutawekwa viwango tena, hatutawekewa viwango tena. Tuko na uwezo. Mungu akiwa juu mbinguni, tuko na uwezo usiku wa leo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu sitaki kesha ya leo iwe ni kesha ya kawaida. Sitaki kesha ya leo iwe ni kesha ya kawaida. Sitaki tutoke hapa tena tukiwe tumebeba zile viwango ambazo shetani alituwekea. Leo tunazivunja katika jina la Yesu. Leo tunazivunja katika jina la Yesu. Leo lazima zivunjike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi kwa sababu wapendwa, mjue kwamba mwanadamu wewe ambao umeketi hapa, wewe ni mbegu. Sema mimi ni mbegu. Sema mimi ni mbegu. Nani sio mbegu hapa? Nani sio mbegu? Bwana asifiwe. Nataka ujue wewe ni mbegu. Mnajua vile mbegu inafanywa? Mbegu mkulima anaenda anachimba shimo, anaifunikia. Limit yake ni gani? Ni mchanga. Limit ya hiyo mbegu ni nini? Ni mchanga. Inaambiwa wewe kaa wapi? Kaa hapo. Hiyo mbegu hata ikijaribu bado imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mvua inakuja, inafanya nini? Ina break. Bwana Yesu asifiwe. Inavuja hiyo limit, inavuja hiyo mchanga, inachomoka na inakuwa vile Mungu angetaka iwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kuna watu ambao wamefunikwa siku ya leo katika maisha yao. Mnajua kuna mbegu ambayo imefunikwa katika maisha yako. Kuna kitu ambacho kimefunikwa. Leo Mungu anapoachilia mvua yake, hiyo mbegu inaenda kuchipuka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mbegu siku ya leo. Nimefunikwa miaka mingi. Nimefunikwa miaka mingi. Nimewekewa viwango miaka mingi. Lakini siku ya leo ninaenda kuchipuka katika jina la Yesu. Ninaenda kuchipuka kwa sababu viwango tumewekewa. Lakini ukweli ni kwamba sisi ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Mkulima anapoenda shambani, anaenda anaifunika. Anaenda anambia kaa hapo mpaka wakati mvua utakapokuja. Kama hakutanyesha, hiyo mbegu itaishi hapo. Kama hakutanyesha, hiyo mbegu itaishi wapi? Itaishi hapo. Bwana asifiwe. Je, unajua unaweza kuwa umefunikwa? Je, unajua unaweza kuwa uliambiwa kaa hapo mpaka wakati Mungu atanyesha mvua yake na umekaa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inawezekana kwamba wewe na mimi sisi ni mbegu, tumefunikwa, tumewekewa kiwango ya mchanga, tumewekewa hata wakati wale wanapanda mahindi, mahindi tunawekanga, tunaikanyanga. Wale wanajua vizuri. Bwana asifiwe. Ukiweka mahindi kwa mchanga ufunike, unafanya nini? Unaikanyanga. Kwa nini unaikanyanganga? Kwa nini unaikanyanga? Hivyo wakati mwingine tumefanyiwa hivyo. Hivyo ndivyo tumefanyiwa. Umewekewa mchanga na umeambiwa kaa wapi? Kaa hapo. Leo ni siku ya kuvunja kila kiwango katika maisha yetu. Kesha ya leo isiwe ya kawaida. Kesha ya leo isiwe tu ni kama vile ulikuja kesha nyingine. Ambia Mungu nisaidie. Kesha ya leo isiwe ni kama kesha zingine nimeenda. Leo lazima tuvunje viwango zote katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alivyokuwa kinena na Isaia, akawaambia habia hao wana wa Israeli wasijali, hata kama watakuwa wamefungwa macho, hata kama wamefungwa macho, nitawaelekeza katika viwango zingine, katika njia ambazo hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Usijali na viwango ambazo uliwekewa. Ni masomo, ni shida, ni ufukara. Unajua ufukara, kama kuna kitu mchungaji wenu anachukia ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio namwambianga hivyo. Namwambianga wewe unachukia shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Nani anachukia shida hapa? Ufukara, sio shida, ufukara. Hakuna mtu anapenda ufukara, si ni kweli? Hakuna mtu ambaye anapenda ufukara. Do you know ufukara inaweza kulimit hata mahali ungetaka uende hutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Do you know ufukara inaweza kulimit mpaka watoto wako wakose kusoma? Unachukia watu ambao hawajasoma, lakini ufukara inakufanya watoto wako wakae kama wale wengine katika kijiji. Those limits ambazo hata shetani ametuwekea katika maisha yetu leo zinavunjika katika jina la Yesu. Zinavunjika katika jina la Yesu. Kwa sababu lazima tuwe na utofauti. Lazima kuwe na utofauti. Kesha ambao umekuja siku ya leo lazima iwe na tofauti. Lazima tuambie shetani, umetufinya siku mingi, umetukanyanga siku mingi, umenikanyaga kama mahindi siku mingi, lakini siku ya leo mvua inakuja. Leo tunaenda kuachilia mvua ya Bwana. Leo kuna mvua ambao inanyesha katika maisha mwako na unaenda kuchipuka. Ukitoka hapa utasikia ushuhuda wa Bwana vile atakuwa amefanyia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaamini siku ya leo. Nataka tukaamini kwamba tuko na uwezo wa kuvunja mipaka yote katika maisha yetu. Tuko na hiyo uwezo. Hatutakaa vile shetani alisema miaka yetu tutakaa. Haiwezekani. Hatuwezi kupatia shetani nafasi ya kila siku katika maisha yetu. Ati atutawale, afanyange vile anataka, akupinduange kama gari ambayo iko na steering mbili kama tingatinga. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjui kuna tingatinga iko na steering mara mbili. Ati akitaka kupindua anapindua kiti anaenda pande hii. Akitaka kwenda pande nyingine anapindua kiti iko na steering ya pande nyingine. Kuna watu ambao wamewekewa hivyo na shetani. Imagine shetani anakupeleka vile anataka, sio vile wewe mwenyewe na Mungu wako unataka. Akisema uende pande hii, anapindua kiti tu, anakuendesha ukiwa unaelekea. Kuna tingatinga, sijui kama wanajua, kuna tingatinga hata ishidage ikipinduliwa inaendanga pande zote mbili, kuna steering pande zote. Hii kiti yake inazungukanga na steering pamoja. Shetani anafanya hivyo katika maisha yetu. Ametuwekea viwango kwamba hatutapita hapa, hatutaenda hapa, watoto wetu hawataenda hapa. Lakini siku ya leo natamani roho yako ikubali tu, ikubali iseme leo, sio kuhubiriwa, lakini ni kuamini kwamba leo naenda kukata kamba. Bwana Yesu asifiwe. Nani tutakata kamba na yeye siku ya leo? Naamini tunaenda kukata kamba. Tunaenda kukata kamba katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kukata kamba kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Katika Ephesians 3:20. Ephesians 3:20. Ephesians 3:20. Ephesians 3:20. Now to him who is able to immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria kuna mahali hamjaelewa hapa. According to his power. According to, hebu tusome vizuri, according to his power that is at work within him, within him, within him, within. Nani wanaambiwa? That power, that power is within us. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya mambo tofauti That power is within, kwa sababu neno linasema hivi, ako na uwezo wa kufanya mambo isivyo sisi wenyewe tunafikiria, kuliko zaidi ya vile tumeuliza, according to his power, kulingana na nguvu yake Kristo iliyo that is at work, ambayo inafanya kazi katikati mwe. Bwana Yesu asifiwe. So we have power. Tuko na nguvu. Nguvu ambayo iko katika Kristo tumepewa siku ya leo. Tumepewa siku ya leo. Hiyo nguvu ndio tunaenda kutumia. That is at work. Hiyo nguvu ambayo iko kazini ndio tunaenda kutumia kubadilisha maisha yetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kutumia hiyo nguvu ya Kristo. Tunaenda kuambia Bwana, umetuambia kwamba tuko na nguvu. Hiyo nguvu ya kuvunja mipaka ndio tunaenda kutumia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo tunakata kamba. Leo tunakata kamba. Leo shetani tunakata kamba yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali kuambia shetani atakuwa anatuwekea viwango vile anataka katika maisha yetu. Hatutakubali. Bwana Yesu asifiwe. Lazima siku ingine ukisikia kuna kesha, hautasukumwa kukuja kwa sababu unajua kwamba kesha sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku ya kuvunja kila kiwango ambao tumewekewa na shetani. Na ndio nataka tufanye leo, by the way, hata sio kuhubiri. Mimi nataka tuvunje hizo viwango. Sio kuhubiri, nilikuwa na guide tu. I was guiding, nilikuwa naweka guideline ya vile tunaenda kufanya. Kwamba tunaenda kuvunja kila kiwango. Na usingoje uvujiwe na mchungaji wako. Biblia inatuambia kwamba that is at work within. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo nguvu tuko nayo siku ya leo. Tunapoenda kusimama, tunapoenda kusimama, tunapoenda kuitisha hiyo nguvu, utaona moto ya Bwana. Utaona vile Bwana atafanya. Utaona vile Mungu atafanya. Unaenda kukata kamba. Unaenda kuvunja kila kiwango. Unaenda kuvunja every boundary ambayo shetani amekuwekea katika maisha mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kesha ya leo nimesema sio kuhubiri, niko na hubiri. Nataka tusimame. Nataka tusimame. Nataka tuende sasa mbele ya Bwana, tuongozwe. Tunaenda kukata. Tuchukue ile nguvu ambayo Bwana ametupatia. Chukua ile nguvu Bwana amekupa yenye ametuambia kwamba ametupa hiyo nguvu. Tuko na nguvu na mamlaka ya kuvunja kila kiwango katika maisha yetu, na Bwana atatenda hivyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaenda kuongozwa katika worship. Tunaenda kuongozwa katika worship. Moving beyond limits signifies breaking boundaries and limitations by abandoning all known limits by embracing unconditional path. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tunapoenda kuvunja viwango, inasema kwamba ni kuachilia mambo yote ambao wewe mwenyewe unafikiria ndio viwango vyako, na unachukua imani ya kujua sasa unaenda katika viwango zingine katika jina la Yesu. Tunaenda kuwa na wakati mzuri wa dakika kama 20 hivi ya kuvunja kila kiwango katika maisha yetu. Nitawaongoza katika hii kuvunja viwango katika maisha, kuvunja limitation katika maisha yako, na utaona vile Bwana atatenda siku ya leo katika jina la Yesu. Naomba ukatayarishe moyo wako. Naomba ukatayarishe moyo wako. Ambia Bwana, niko tayari siku ya leo. Kama vile neno lako Bwana limesema, Bwana, ninataka nikavunje kila kiwango, kila mipaka ambayo nimewekewa na shetani, kila mipaka watoto wangu ambao waliwekewa hawatafaulu, kila mipaka biashara zangu ziliwekwa, ni kama Bwana sitaweza kuendelea. Bwana, mipaka hii yote ninavunja siku ya leo.
Natamani hii ikaweze kufanyika katika maisha mwako siku ya leo. Natamani ukainue imani yako tunapoenda kuongozwa, kwamba ukainue imani yako kwa kila kiwango ambacho shetani amekuwekea. Siku ya leo ukaivunje. Tumeambiwa tuko na nguvu na mamlaka ya kufanya haya katika maisha mwetu, katika jina la Yesu. Tayarisha moyo wako, ambia moyo wako niko tayari. Ambia moyo wako niko tayari kuvunja kila viwango, kuvunja kila mipaka, kuvunja kila niliyowekewa kwamba sitapita. Siku ya leo Bwana, niko tayari nikavunje kila jambo katika jina la Yesu. We can proceed. Oh yes, Lord.
Zaidi na zaidi Bwana, natamani nikujue zaidi na zaidi Bwana, natamani nikujue zaidi, zaidi Bwana, natamani nikujue zaidi na zaidi Bwana, natamani nikujue zaidi, zaidi Bwana, natamani nikujue zaidi na zaidi Bwana, natamani nikujue zaidi,
Kila mtu akaweze kusimama. Kila mtu akaweze kusimama tunapoenda mbele za Bwana. Oh yes, Lord. Zaidi, zaidi Bwana,
natamani nikujue
Nataka nikujue zaidi zaidi Bwana, nataka ni usinyamaze mbele ya Bwana, usinyamaze mbele ya Bwana usiku wa leo. Wewe ndiye unayejua mipaka ambayo shetani amekuwekea. Hiyo mipaka nataka ukaivunje siku ya leo. Neno la Bwana linatuambia kwamba tuko na nguvu ambayo iko katika Kristo. Nataka ukavunje hiyo mipaka sasa. Naomba ukavunje hiyo mipaka. Ambia Bwana, nimevunja mipaka yote. Ambia Bwana, niko tayari kuvunja mipaka yote. Kila mpaka ambao shetani aliniwekea, usiku ya leo ninaivunja. Usiku wa leo ninaivunja. Kila mpaka ambao niliwekewa, kila mpaka ambao watoto wangu waliwekewa, kila mpaka ambao biashara zangu ziliwekewa, kila mipaka ambayo kazi niliyofanya niliwekewa, siku ya leo ninaivunja. Siku ya leo ninaivunja. Siku ya leo ninaivunja. Siku ya leo ninaivunja. Baba, niko na maisha mengine. Baba, niko na maisha mengine. Ninavuja kila kiwango, ninavuja kila mpaka, ninavuja kila mpaka, ninauvuja siku ya leo, ninauvuja usiku wa leo kila mipaka iliyowekwa na shetani kwa watu hawa. Bwana, ninavuja kila mpaka sasa, ninavuja kila mpaka, ninavuja kila viwango iliyowekewa watoto hawa, iliyowekewa kanisa lako. Ninavuja kila mpaka, ninauvuja sasa, ninauvuja, ninauvuja, ninauvuja. Bwana, tunatembea, tunatembea katika viwango zingine, biashara zetu zinatembea katika viwango zingine, watoto wetu wanaenda katika viwango zingine, biashara zetu zinaenda katika viwango zingine, kazi zetu zinaenda katika viwango zingine. Hatutakaa mahala pamoja. Tumekataa, tumekataa, tumekataa. Usiku wa leo tumekataa, usiku wa leo tumekataa, usiku wa leo tumekataa. Tumekataa kukaa mahali pamoja. Tumekataa, tumekataa, tunakataa. Tunatembea siku ya leo, tunaenda viwango zingine, tunaenda viwango zingine, tunaenda viwango zingine. Shetani, achilia watu wa Mungu, waachilie, waachilie waende viwango zingine, waachilie usiku wa leo waende viwango zingine, waachilie katika jina la Yesu. Tunaachilia nguvu na mamlaka, ninaachilia nguvu na mamlaka. Vunja kila kiwango, vunja sasa, ivunje, ivunje, vunja, vunja yote, vunja yote katika maisha yako, vunja yote katika maisha yako. Kila kiwango kiliwekwa na shetani, kila mpaka ambao uliwekwa na shetani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninavuja kila mpaka uliowekewa katika maisha yako. Ninauvuja usiku wa leo, ninauvuja usiku wa leo, ninauvuja katika jina la Yesu, ninauvuja katika jina la Yesu. Tunauvuja siku ya leo, tunauvuja siku ya leo, tunavuja viwango zote, tunasivuja viwango zote, tunavuja viwango yote, tunaivuja usiku wa leo. Hatutakaa mahala pamoja. Shetani umetuonea, shetani umetuonea, umetuonea miaka mingi. Usiku wa leo tunavuja, usiku wa leo vuja, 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 vuja kila kiwango, vuja kila kiwango, vuja kila kiwango, vuja kila kiwango, vuja kila mpaka, vuja usiku wa leo, uvuja siku ya leo, vuja kila mpaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumepewa nguvu na mamlaka, umepewa nguvu na mamlaka, umepewa nguvu na mamlaka. Vunja kila mpaka, funga kila neno, kila neno lililonenwa, kila neno lililonenwa. Haijalishi nani alinena, haijalishi nani aliwekea mpaka, haijalishi alisema nini.
Usiku wa leo tunafunja, tunafunja katika jina la Yesu, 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 tunafunja katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wanafaulu. Kuna kufaulu katika Bwana, kuna kufaulu katika Yesu, kuna kufaulu usiku wa leo. Baba, watu wako wanafaulu, watu wako wanaenda, watu wako wanaenda, watu wako Mungu wanaenda, wanatoka katika mahali wamekaa, wanatembea usiku wa leo. Waliokaa mahali pamoja usiku wa leo wanatembea, usiku wa leo wanatembea. Walio viwete katika maisha yao siku ya leo wanapata nguvu, siku ya leo wanatembea, siku ya leo wanatembea. Tembea, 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 tembea. Toka kwa kiwango yako, toka kwa kiwango yako, toka kwa kiwango yako. Tembea, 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 tembea. Vunja kila mpaka, vunja kila mpaka. Shetani wewe ni muongo, shetani wewe ni muongo, shetani wewe ni muongo, shetani wewe ni muongo. Leo unaisha, leo hauna nguvu, leo hauna mamlaka, leo hauna nguvu katika jina la Yesu. Ninatangaza damu ya Yesu, ninatangaza damu ya Yesu, ninatangaza damu ya Yesu, ninatangaza damu ya Yesu katika maisha yako, katika maisha yako. Ninatangaza damu ya Yesu, ninatangaza damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, ipokee, ipokee. Vunja damu ya Yesu, vunja kila mipaka iliyowekwa na shetani katika maisha ya watu wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wanatembea, watu wa Mungu wanafunguliwa, watu wa Mungu wanafunguliwa. Wamefungwa miaka mingi, wamekaa katika mateka, wamekaa katika mateka, wamekaa katika mateka. Watu wa Mungu wanafunguliwa, watu wa Mungu wanafunguliwa, watu wa Mungu wanafunguliwa, watu wa Mungu wanafunguliwa. Shetani, acha watu wa Mungu, wache siku ya leo, wache usiku wa leo, waachilie siku ya leo, achilia wao, waachilie, achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha yao, waachilie, waachilie, achilia katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tunafunja mioka, kila mpaka tunafunja, kila mpaka tunafunja, kila mpaka ninafunja, kila kiwango ninafunja. Watu wa Mungu watembee katika viwango zingine, watembee katika anga zingine, watembee katika maisha ingine, watembee katika maisha mapya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, achilia nguvu yako. Malaika wa Mungu, pigana vita hii, pigana vita hii. Malaika wa Mungu, pigana vita hii, pigana vita hii, pigana vita hii. Malaika wa Mungu, pigana vita hii, vita hii pigane sasa, tusaidie kwa vita hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Mungu, naachilia moto wa Mungu katika maisha yako. Moto ya Mungu ninaachilia, ninaachilia moto ya Mungu katika maisha yako. Inachoma kila mpaka, inaharibu kila mpaka, inaharibu kila kiwango shetani aliweka katika maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina lenye uwezo, jina lenye uwezo. Tangaza jina la Yesu katika maisha yako. Tangaza damu ya Yesu katika maisha yako. Tangaza damu ya Yesu, itangaze katika maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatangaza damu ya Yesu katika maisha yako sasa. Ninatangaza damu ya Yesu katika maisha yako, ikavunje kila laana, ikavunje kila laana, ikavunje kila laana, ikavunje kila laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu, ninavuja kila laana. Ninavuja kila laana iliyoweka viwango katika maisha ya watu wako. Ninaivuja usiku wa leo. Ninaivuja usiku wa leo. Kila neno lililonenwa, kila neno lililonenwa likaweka viwango na mipaka kwa watu wa Mungu, siku ya leo ninaivuja. Siku ya leo ninaivuja. Kila neno ninaivuja. Kila laana ninaivuja katika jina la Yesu. Lazima watu wa Mungu wafunguliwe. Lazima watu wa Mungu waende viwango zingine. Lazima watu wa Mungu wabarikiwe. Lazima watu wa Mungu wafurahie wokovu katika jina la Yesu. Na wewe shetani, na wewe shetani, wewe shetani, wewe mdanganyifu, wewe mdanganyifu, usiku wa leo ninakutangazia kwamba hauna nguvu wala mamlaka. Nguvu zako zikafike mwisho. Ninavunja uwezo wako, ninavunja mamlaka yako. Shetani, hauna uwezo kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu.